Ndugu yangu, ada yako kwetu sisi ni kusubscribe TZ Time Online TV, lakini pia gonga kikengele ili uwe wa kwanza kupata exclusive zote. TZ Time Online TV ndio channel yako namba moja.
Bwana Simba kunani? He, kuna habari kubwa sana kimichezo hapa. Mimi naitwa Shopleze. Usahau pia Instagram natumia jina moja tu, yani Shopleze, unaweza kanicheki nao. Lakini pia kupitia TZ Time Online TV tunatumia jina moja tu Instagram, yani TZ Time Online TV. So katika michezo leo Simba yatoa neno kubwa sana kwa Watanzania. Kunani kulikoni? Ndio maana Shopleze nipo hapa kwa ajili ya kuhakikisha na kusogezea story yote ambayo yes tumeikava kupitia kile ambacho kimetamkwa na Simba, kwa sababu Simba yatoa neno kubwa kwa Watanzania. Twenzetu pamoja tuwigo. E bwana ERASTO Nyoni, beki kilaka ndani ya Simba, amewaomba bwana wa Tanzania kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya virusi vya ugonjwa wa corona. So Nyoni amesema kuwa kwa sasa ni muhimu sana, unajua ni of course ni muhimu, unajua kila Mtanzania kuwa amini balozi kwa mwenzake, kwa ni janga hili linamuhusu kila mmoja. Sasa chokizungumza sasa ERASTO Nyoni ni hiki hapa. Nina imani kwamba kila mmoja anatambua kwamba kwa sasa mambo mengi yamesimama kutokana na uwepo wa janga hili la corona, hivyo ni vizuri ikiwa kila mmoja atachukua tahadhari. Mimi nimeanza ambapo nikiwa nyumbani kwangu ninawakumbusha wale wanaonizunguka kunawa na kuvaa barakoa. Napenda kuona na Watanzania wengine wakizidi kuwa mabalozi ili tuishinde vita hii. Amesema hayo bwana ERASTO Nyoni. Ikumbukwe sasa kuna kitu kimoja ambacho pia kipo kutoka kwa mchezaji huyu wa Simba ERASTO Nyoni ni kwamba kwenye mabao 63 yaliyofungwa na Simba, Nyoni amefunga bao moja tu kwa kichwa. Ilikuwa mbele ya Azam FC uwanja wa Taifa. Wewe mfuatiliaji wa spoti kama kawa kama dawa utakao umenipata vizuri, lile bao moja ambalo alifunga ERASTO Nyoni la kichwa ilikuwa ile mbele ya Azam FC uwanja wa Taifa pale. Mimi naitwa Shopreze, sina la ziada. Usisahau pia kunifollow Instagram, natumia jina moja tu yani Shopreze. Usisahau pia kutufollow Instagram, tunatumia TZ Time Online TV. Now na sign out. Tuachie mtazamo wako hapa kwa hichi ambacho amekizungumza ERASTO Nyoni, wewe unakionaje? Kwako kimesound vipi na unafikiriaje? Je, ni kweli kila Mtanzania anapaswa kuwa balozi na kuhakikisha anamlinda Mtanzania mwenzake katika kipindi hichi kigumu cha maambukizi ya virusi vya ugonjwa wa corona? Tuachie comment yako hapo. Mimi naitwa Shopreze na sign out. Bye bye.
Ndugu yangu, ada yako kwetu sisi ni kusubscribe TZ Time Online TV, lakini pia gonga kikengele ili uwe wa kwanza kupata exclusive zote. TZ Time Online TV ndio channel yako namba moja.